Ni ngoma ambazo zinaelezea jinsi gani nimefanya progression, kwa sababu wakati natoa ngoma ya kwanza haikuwa Dada Naolewa, ya kwanza ilikuwa Tunapeta. Nilikuwa nimetoka kwenye mziki ambao ulizoeleka, watu wengi walikuwa wanajua Young Dee ni msanii wa kurap tu labda kwenye beat za aina fulani. So nilipofanya Tunapeta, watu walishangaa sana kwamba Young Dee imekuwaje ame switch kutoka kwenye mziki wa aina fulani kwenda kwenye mziki wa aina fulani. So kwangu mimi ilikuwa ni challenging kama kipindi ambacho hiki napitia sasa hivi. So mwanzoni nilitoa Dada Naolewa, lakini sasa hivi nimetoa Naoa in a very different way, kwa sababu ile ilikuwa ni kama mchiriko ambao umechanganyika na clunk. Ilikuwa ni fusion fulani hivi ya miziki miwili tofauti. So sasa kipindi hiki nimeamua kufanya kitofauti kwa sababu mziki ule na mziki wa kipindi hiki pia ni tofauti. So nimefanya kitu ambacho watu hawakutegemea, imekuwa ni challenging pia kwangu mimi kwa sababu watu wengi pia hawakutegemea, labda walitegemea ningetoa ngoma zile zile kama ambazo walikuwa wamezoea. So this is more like hii ni kama deja vu imekuja kujirudia tena.
Okay, na wimbo huu toka umeutoa umekuwa na story nyingi sana behind. Watu wakiamini unaoa, wengine wakasema huwezi kuoa wewe na nini.
Ya, watu wengi wanasema siwezi kuoa. Nashangaa, lakini dada alivyosema, nilivyosema dada naolewa waliamini. Sembuse mimi nimesema naoa, zamu yangu hawaamini, na I'm even surprised. So najiuliza labda na maseke mengi sana au bado natakiwa nisioe au watu hawapendi nioe au kwa sababu kuoa ni kitu kizuri. So nashindwa kuelewa, labda najaribu ni kujitathmini, huenda kuna changamoto hapo zipo katikati. So watu tu wajue kwamba dalili za mvua ni mawingu. Unaweza ukajua kama unaweza ukawa unahisi kwamba siwezi kuoa, lakini kumbe natengeneza playlist ya kuperform siku yangu ya harusi siku zijazo. Yeah. Hapana. No, kwa sababu unajua sasa hivi imefikia kwenye point mziki wenyewe sielewi hata nipate kwa sishindwa kuwa specific kwa sababu neno kiki lenyewe sidhani kama neno ambalo liko rasmi ambalo lina, unajua kiki ni kitu unatengeneza cha kitu hakihusiani, kina uongo. Unajua kwenye industry ya mziki mimi na nyimbo inaitwa Naoa na sijatengeneza story ambayo iko nje ya wimbo wangu. Ni zile picha ziliwahi kutoka kabla ya nini? Kabla ya video. So kwa sababu nyimbo inaitwa Naoa na ni picha za harusi, watu wakahisi labda ni so, lakini ni picha ambazo watu walikuwa wanaweza kuja kuziona. Yaani ni masaa 24 tu yalikuwa yametofautiana toka picha zimetoka mpaka muda ambao mimi nitakuja kuclarify kwa watu kwamba ni video ambayo inakuja. So baada ya video kutoka ni same thing, ni zile zile picha ambazo ni zile picha ni same ya video ilikuwepo. So ni kitu ambacho watu walikuwa ni lazima wangekuja kukiona. Sikuwa na muda wa kuanza kuzungumza this and that, lakini kwa sababu ni picha ya kuoa ndio tunarudi pale pale kwamba inawezekana labda kitu kikubwa kilikuwa kwamba swala la mimi kusema naoa ndio ilikuwa ni issue, sio hata hivyo vitu vingine, but hilo swala. So maana watu wengi walianza kutoka mapovu kibao nini, wanaanza kuongea nipani kwamba siwezi kuoa mzee
Sawa. Okay, imekufanya labda uje utamani siku moja kufunga ndoa kwa sababu?
sana ya. Yeah. Yani kwa sababu kuna watu walipojua nimeoa waliniheshimu sana, nikasema da, sitamani hata ningekuwa naoa kweli leo. But ni vile tu watu wanavyokuwa hawakujui, unajua. So mimi vile ninavyojua mimi ni tofauti na watu wanavyoniangalia, something like that. So kwangu mimi nimegundua tu kwamba inawezekana kumbe kuna vitu in life unaweza ukajikuta unavifanya kwa sababu ya kuwafurahisha watu fulani tu, ila ni source ni kwamba kwa sababu watu hawakujui.